Waliokuwa wamekusanyana wakaandika na minisi ya kwamba atakufa wakati wa kujifungua. Wanatafutwa tuwaonyeshe mtoto, wanatafutwa tuwaonyeshe mtoto kwa jina la Yesu. Waliosema ya kwamba hautaendelea utabaki kuwa hivyo, waambie ya kwamba neema ya Bwana iko juu yangu. Waje, waje, waje. Biblia inasema watafuta hautawaona, wala utisho wa Mungu uko mbele yako. Sema wanakimbia, wanakimbia, wanajificha, wanakimbia, wanajificha, wanataka nihame, wanahama, waliotaka nife wanakwamba sema wanakimbia, sijaona imani. Ukiwatafuta waambie waje waone, waje waone, watakimbia mbele zako. Ninaamuru kwa jina la Yesu. Oh, haleluya. Ukiwa umesimama namna hiyo, ninamalizia mahubiri yangu kwa neno hilo. Hilo andiko halijaisha. Oh, mimi nawatafuta, mimi nawatafuta walionifuata kwenye kibanda changu cha mkaa, kibanda changu cha mkaa boko basi.
Yehova, wewe ndiwe Bwana, wewe ndiwe Mungu, Mungu wa dunia yote, milele iliyopita hapana kama wewe, na milele ijayo. Wewe ni Mwokozi, peke yako ni njia. Wewe Mungu, Mungu mkuu, wewe ndiye ile kweli, wewe ndilo lile neno. Uzima uko ndani yako, na sisi kwa neema tumefanyika wana wako. Umetutoa katika utumwa wa dhambi kama vile ulivyotoa Israeli kutoka katika utumwa wa kimwili kule Misri. Jina lako libarikiwe. Tuko tayari Roho Mtakatifu, na hii ni sauti yako na huyu ni mtumwa wako. Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba lile wingu lisimame juu mahali hapa, iwe siku nyingine ya historia na ishara ambapo Bwana moto wako utatembea katikati yetu. Ninaomba na kupokea katika jina la Yesu. Amen. Rudia tena, kutembea na Bwana. Hebu fikiri ya kwamba mume anamwambia mke, sitakwenda na wewe. Mke anamwambia mume, sitakwenda na wewe, sitafuatana na wewe. Katika maisha ya kawaida tu, mna safari, nyote mnakwenda destination, kituo kile kile, lakini mume anasema hapana, wewe tangulia, umepewa ruhusa ya kwenda, lakini hatutakwenda pamoja. Maana yake ni kwamba mume huyo ama mke huyo hataki kuhusianishwa na wewe, hataki kujitambulisha kama mume, hataki kujitambulisha kama mke. Wakati ambapo Bwana ameahidi ya kwamba Israeli watairithi Kanaani, baada ya kutengeneza ndama na kuanza kuiabudu na kuitolea sadaka, walijitenga na Mungu ambaye katika sura ya 20 aliwaambia wasiwe na miungu mingine. Na yeye akasema, hakika sitakwenda nanyi, mna Mungu wenu ndama, mna Mungu wenu ng'ombe, mna Mungu wenu ambaye mnamwabudu mkimtolea dhabihu. Na hapo awali alikuwa amemwambia Musa ya kwamba niko tayari kuwaua watu hawa wote, nikuache wewe nianze upya. Hili taifa nianze upya kwako Musa, wengine wote wafe, niwaue. Musa akaomba rehema. Na hapa Musa bado anamwambia Bwana, ulivyoanza na mimi Sinai, ukanitoa Horebu, ukanipeleka Misri, nilikuona nikiwa Misri, na hata sasa umenirudisha Sinai. Unaposema hutanifikisha ama hutawafikisha watu hawa Kanaani, basi niache niendelee kuchunga mbuzi. Ulinikuta nachunga mbuzi. Niache niendelee kuchunga kondoo. Uliniita nikiwa nachunga kondoo. Mlima huu Huu. Mahali hapa ndipo nilipoona kijiti, kichaka kinawaka lakini hakiteketei. Kwa hivyo acha nianze upya kama hautakwenda nami, kama hautatembea nami. Haleluya. Na tukisonga mbele kwenye sura ya 34 mstari wa 9, Biblia inasema Mungu aliahidi ya kwamba atakwenda nao na atawapa raha. The English version nyingi zinasema rest. Rest sio raha. Rest ni pumziko. Raha iko ndani ya pumziko. Haleluya. Nami ninataka nikwambie ni kwa jinsi gani unaweza ukatembea na Mungu. Haleluya. Inawezekana unaingia na kutoka. Umeokoka miaka 5 iliyopita, miaka 20 imepita, lakini Bwana hajawahi kwenda na wewe. Inawezekana ni mwimbaji mzuri, inawezekana ni mhubiri mzuri, inawezekana umepewa kipawa ambacho watu wanakiona kinawafaa katika maisha yao, lakini Mungu hajawahi kwenda na wewe. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba ili Mungu aweze kuwa na wewe, kwenda na wewe, wingu lake kama nguzo, moto wake kama nguzo, ili aende na wewe, uone wingu lake, uisikie sauti yake, usikie tetemeko, lazima uwe mtakatifu. Sema utakatifu. Aliwaambia Israel ya kwamba mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi Mungu Yehova ni mtakatifu. Na tunavyosema utakatifu, tuna maana gani? Utakatifu sio kuchunga ama kutunza sheria za kidini ama kidhehebu. Wapo watu wanaokwenda kwenye ibada mara 5 kwa siku, huo sio utakatifu. Wapo watu wanaooga sana mwili wao ili kuingia kwenye ibada, huo sio utakatifu. Haleluya. Sio kushika imani ya kidhehebu, sio kushika mapokeo ya dini. Paulo aliwaambia Galatia ya kwamba kutahiriwa ama kutokutahiriwa si kitu. Amen. Kwa desturi za Kiyahudi usipotahiriwa wewe haujawa Mkristo. Hayo ni mapokeo. Ndiyo, ni agano ambalo Bwana aliweka na Ibrahim, lakini halipo, ni mapokeo. Haleluya. Utakatifu sio kutenda mema. Utakatifu sio kutunza yatima. Utakatifu sio kutoa sadaka, kwa kuwa hata shetani anapokea sadaka, na nzuri inalotumika ni kafara. Lakini utakatifu unahusisha mawazo yako kufanana na Yesu, kusema kwako kufanana na Yesu, matendo yako kufanana na Yesu. Haleluya. Dhambi haitatajwa kwako. Kwani kuna uhusiano gani kati ya Yesu na Beliali? Ama kuna mapatano gani? Kuna urafiki gani kati ya nuru na giza? Haleluya. Wakorintho wa pili 6:14. Kitu chochote kichafu, kitu chochote ambacho ni kinyume na mapenzi ya Mungu kisiwe katika mawazo yako, kisiwe katika kunena kwako, Kisiwe katika matendo yako. Ninaongea na wewe kuhusu kutembea na Yesu. Tuna mifano mingi ya watu ambao walitembea na Yesu. Kwa namna nyingine tunaweza kusema Bwana alikuwa pamoja nao. Uwepo wa Mungu ulikuwa pamoja nao. Biblia inasema
Wakorintho wa pili sura ya 6:14, neno la Mungu linasema, msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa.
ndio, kwa jinsi isivyo sawa sawa.
Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari?
Kati ya Yesu na Beliali.
Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba, nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu.
Haleluya. Na tumejifunza ya kwamba Mungu anakaa kati yetu, ndani yetu, anatembea nasi kwa njia ya Roho Mtakatifu. Amina. Kwa nini Bwana alisema hataenda na Israeli? Kwa nini? Kwa kuwa wamemlinganisha Yehova na ndama. Wamesema yale ambayo Yehova alikuwa akiwafanyia ama waliona anawafanyia, ndama anaweza kuwafanyia. Ikiwa unaingia na kutoka kanisani, unakuja na kumwabudu huyu Mungu, lakini kuna kitu kingine unadhani kina nguvu zaidi ya Mungu, hujawahi kutembea na Mungu ama Mungu hatakuwa pamoja na wewe. Ikiwa unaona ya kwamba jina la Yesu halitoshi, ukafikiria kwenye biashara yako ama kazi yako ama watoto wako, uende kutafuta msaada wowote popote, kwa waganga, kuzimu, hata kwa binadamu, wewe umetengwa na Mungu. Umetengwa na nani? Na Mungu. Ukifika mahala ukaona tu ya kwamba nimesubiri miaka miwili na madhabahu haijanitetea, hakuna kinachofanyika, wewe hujawahi kutembea na Mungu, na Mungu hatakuwa pamoja na wewe, kama alivyowaambia Israeli. Haleluya. Utakatifu unahusisha mambo ambayo unayafanya sirini. Je, ukiwa Mbinga unaenenda unavyoenenda ukiwa Boko, wakati mchungaji macho yake anakuona, ndivyo ulivyo wakati ambapo macho ya mchungaji ya kimwili hayakuoni. Huo ndio utakatifu. Ikiwa Boko kuna mahali ambako hauendi, ukiwa Same unakwenda sehemu kama hizo, wewe sio mtakatifu. Ikiwa Dar es Salaam unajihusisha na makundi ambayo yanaonekana ni ya watakatifu tu, ya sifa, ya kwaya, ya vijana, lakini ukiwa Dodoma unapatikana kwenye makundi mengine yanayokwenda disco. Ikiwa umepanda daladala ukasikia nyimbo inapigwa ya Whitney Houston, afu ukaanza kabisa kucheza, ujue uko mbali. Ikiwa una tune kwenye television Star TV, ukakuta kuna picha chafu ama kuna nyimbo za kidunia, na kwa dakika 10 ukaendelea kuangalia, Mungu hawezi kwenda na wewe. Kwa sababu sikia, roho yako Inapokea chakula, nafsi yako inapokea chakula kwa kuona, kwa kusikia. Haleluya. Yale unayoyaona yakiwa machafu unayakataa baada ya sekunde, ama utataka kuendelea kuangalia. Yale unayoyasikia utayaepuka baada ya sekunde, ama ndio kwanza utasema endelea kuongea. Ujue ndani mwako hakuna Roho aliye mtakatifu. Haleluya. Nani amewahi kuishi katika nyumba ya kupanga? Nyosha mkono. Mimi nimewahi kuishi katika nyumba ya kupanga. Na nimewahi kuishi katika nyumba ya chumba kimoja. Ukiweka kitanda cha 6 kwa 6 hamna mahala pa kuweka mguu chini. Haleluya. Hivi jiko la mkaa linakuwa mlangoni pale, ukifungua tena kuta jiko la mkaa. Lakini nilikuwa msafi sana, shuka jeupe, hakuna masizi. Kutana maua kwenye kitanda. Wakati huo sijamfahamu kabisa. Kwa hivyo hicho chumba kukiona lakini ni kilikuwa kizuri sana. Kidogo sana, kidogo sana. Kidogo sana. Alafu ile nyumba ambayo ni nyumba kubwa, vyumba 12, kila chumba mpangaji. Haleluya. Sikia. Kuna watu anatoka kwenye nyumba amepanga. Ama ni hata kusema unaingia unakuta iko nzuri, vizuri. Tiles zinaonekana vizuri, rangi inang'aa, kila kitu kiko sawa. Siku unaondoka, Ulipika mpaka tiles zimekuwa nyeusi, umezigonga, umezikata, watoto wameandika kwenye ukuta, kila kitu kichafu. Mwenye nyumba akija akaangalia, yani kodi yote uliompa haina thamani ya matengenezo ya ile nyumba. Anasema bora hata nisingepangisha. Huo ni mfano wa maisha ya mtu ambaye sio mtakatifu. Katika ulimwengu wa roho wako watu wako hivyo. Mungu amekuweka kwenye mwili huo, lakini huko ndani akiangalia hatamani kuingia. Inabidi uoshwe, inabidi utakaswe. Hawezi kwenda na wewe. Ni nyumba ambayo yeye hawezi kuishi. Alitengeneza ikiwa nzuri safi. Hawezi kuketi huko. Hawezi kuishi. Kuna mambo unayotenda katika maisha yako yanayofanana na maisha tu ya kawaida ya kimwili, na Mungu anaona ni uchafu. Haleluya. Unasema, mchungaji, nawezaje kutembea na Mungu? Nimesema jambo la kwanza ni utakatifu. Sema utakatifu. Na utakatifu ni kuichukia dhambi. Ni kuichukia dhambi. Utakatifu sio kuvaa sketi ndefu. Utakatifu sio kusalimiana na watu kwa heshima. Ni zaidi ya hapo. Ni moyo wako kuwa safi. Biblia inasema heri wenye moyo pure in heart. Amen. Biblia inasema heri maskini. Nani ni maskini wa roho hapo? Nyosha mkono kama wewe ni maskini wa roho. Neno maskini, maskini ni mtu mhitaji. Kama maskini ni mhitaji, Biblia inaposema heri maskini wa roho, maana yake hao wanataka kila wakati wamtafute Mungu. Kama ambavyo unaitafuta fedha, Biblia inasema heri maskini wa roho, maana yake hao asubuhi wakiamka, mchana, jioni na usiku, hawatafuti fedha, wanamtafuta Bwana kwanza, kwa kuwa imeandikwa fedha na dhahabu ni mali yangu. Sasa wewe kuja kanisani mpaka upigiwe simu, kuja kwenye mazoezi ya kwaya mpaka uchangiwe nauli, tembea kwa mguu.
Kwenye kazi mpaka katibu akutishie, mchungaji kasema hivi na hivi, ndio unakuja.
Huna utakatifu.
Huna utakatifu. Hakuna ambaye anatembea na Bwana asitake kuwa na Bwana. Biblia inasema siku moja mbele za Mungu ni sawa na miaka 1000 elsewhere. Hakuna ambaye anatembea na Bwana asitake kuwa karibu na Bwana, asitake kutenda Bwana anavyotaka. Kwa hivyo wewe ukiona unasukumwa katika chochote kile, hutembei na Bwana. Kwa kuwa yeye ukiwa naye atakuongoza ufanye kila kilicho mapenzi yake.
Haleluya. Jamani, tunakwenda pamoja. Kwa hivyo ni mambo ya maisha ya kawaida tu. Unaweza kuyaona madogo, lakini yakupe sign ya kwamba Mungu hayuko na wewe, ama Roho wa Kristo hayuko ndani yako. Tunasema Roho Mtakatifu ndani yetu hayuko. Hakuna kitu ndani yako kinakupa shauku ama hamu ya kuvutwa kwenda na Mungu, kuwa karibu na Mungu. Wangapi wanaomba mara tatu kwa siku? Unaenda sehemu yako binafsi ukaomba, ama hata ukiwa kwenye daladala, unaendesha gari, ukiwa sokoni. Nasema na wewe kuhusu kwenda na Bwana. Ndugu zangu, maisha haya, hata kama ungekuwa na masemitela 100, magorofa 50, umesoma degree zote, yani kila fani, wakiita madaktari wewe una degree ya daktari, wanasheria unayo ya sheria, famasia unayo, wahasibu unayo, yani yoyote ile yoyote unayo. Mungu ashughuliki nayo, kwa sababu wewe ni zaidi ya semitela 100. Wewe ni zaidi ya dunia yote. Dunia siku moja itapotea, na Mungu hana haja na dunia. Itakunjwa kunjwa kama karatasi, lakini hapendi hata roho moja ifanyaje? Ipotee. Kwa hivi hali kuna vitu vingi vinavyokuzuia kwenda na Bwana havina thamani kama wewe. Kwa hivyo unataka kwenda na vitu ambavyo havina thamani kama wewe. Mungu ukitembea naye atakupa kila kitu. Haleluya. Hebu sema neema. Rudia tena neema. Kutoka, nenda mbele tu, Kutoka 34:9. Biblia inasema
Neno la Mungu linasema
ndio.
akasema, ikiwa sasa nimepata neema mbele zako,
Ndio. Hebu sema, ikiwa nimepata neema mbele zako,
pata neema mbele zako,
Ee Yesu Kristo, ninaomba uwepo wako uwe nami.
Yesu Kristo, ninaomba uwepo wako uwe nami.
Amen. Endelea.
Bwana nakuomba, Bwana uende kati yetu, maana ni watu wenye shingo ngumu, ukasamehe uovu wetu na dhambi yetu, ukatutwae tuwe urithi wako.
Haleluya. Neema ni neno la kiungu. Neema sio neno la kibinadamu. Neema ni kitu ambacho mwanadamu hawezi kumpa mtu mwingine. Neema ni divine, inatoka tu kwa Mungu. Amen. Sasa tumie mifano ya kawaida tu. Ikiwa umefanikiwa katika jambo fulani na ukadhani ni juhudi zako, basi Bwana hatakwenda na wewe, ama Bwana hayuko na wewe. Ikiwa Wewe ni mwinjilisti mzuri na ukadhani kipawa hicho ni cha kwako peke yako, ama unaweza kuhubiri vizuri, umeitukana neema. Ikiwa wewe ni mwonaji na ukasema watu hutafuta Mungu anasema nini, huja kwangu, na ukawa na kiburi, umejitenga na neema. Ikiwa unawatukana ambao hawajaokoka, walevi, unawatukana ambao hawajaokoka, wazinzi, unawazomea ambao hawajaokoka, wavuta madawa ya kulevya, umejitenga na neema. Umejitenga na nini? Na neema. Na unapojitenga na neema, Yesu hawezi kwenda na wewe. Mungu hawezi kutembea na mtu ambaye anadhani ni kwa nguvu zake, kwa matendo yake anafanya yale anayofanya. Mungu ni Mungu ambaye hawezi kugawana utukufu na mwanadamu. Kwa hivyo katika maisha yako yote usijipime na watu wengine ukaanza kusema ni wewe kiroho ama kimwili. Hata kuokoka, hukuokoka kwa kuamua. Kama hautendi dhambi, unadhani hautendi dhambi. Hautendi dhambi sio kwa juhudi zako wala sio kwa akili zako. Kama uliacha pombe, haukuacha pombe kwa akili zako. Kama uliacha uzinzi, hukuacha uzinzi kwa nguvu zako. Kwa hivyo yeye ambaye bado yuko kwenye hayo, jua hajapata tu neema. Haleluya. Usijihesabie haki. Mungu hatembei na watu wanaojihesabia haki. Waefeso 2 soma mstari wa 5, wa 6, wa 7 na wa 8. Biblia inasema
Hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu,
kila mtu alikuwa mfu kwa dhambi, dhambi tofauti tofauti, ile iliyokuwa inakuzinga, ulikuwa umekufa, mfu.
alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema.
Ndio. Hebu sema, ninamjua Yesu kwa neema,
Ninamjua Yesu kwa neema.
nimeokolewa kwa neema.
Nimeokolewa kwa neema.
Ndio.
Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho, katika Kristo Yesu, ili katika zamani zinazokuja audhihirishe wingi wa neema yake upitao kiasi kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu.
Yeye ambaye anajua maisha yake, alicho nacho, huduma yake, fedha na mali ni neema. Neema inazidishwa na Bwana, maana Bwana atakuwa naye. Ndio.
Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haitokani na nafsi zenu, na ni kipawa cha Mungu,
Kwa maana tumeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haitokani na Eliasafi Mathayo, ni kipawa cha Mungu. Endelea.
wala si kwa matendo ya mtu awaye yote, asije akajisifu.
Wala sio kwa matendo yako. Usijisifu. Mgeukie jirani yako, usijisifu kwa lolote.
Usijisifu kwa lolote.
Mungu hawezi kutembea na mtu ambaye anaikataa neema yake. Mungu hawezi kutembea na mtu ambaye anaona yeye anaweza. Kwa sababu Mungu wa nini sasa kama unaweza kila kitu? Kama kuhubiri unahubiri wewe. Kama kuponya wagonjwa unaponya wewe. Kama kupata elimu kuwa wa kwanza darasani ni akili zako. Kama kupata kazi nzuri ni wewe, uliongea vizuri kwenye interview ulivyoitwa na ukawashinda wengine, ni wewe. Mungu wa nini? Kama unadhani wenye dhambi hawana akili, maana wakati mwingine hata tunahubiri tunakosea, si kweli? Kuna Waislamu sio kwamba hawana akili, Sisi huwa tunasema sisi tunamwamini Yesu ndio tutakwenda mbinguni, si kweli? Na kwa sababu tunasema Injili imetuhakikishia Yesu ni Mwokozi pekee, yeye ni njia na yeye ndiye atakayerudi. Ndio Biblia inasema hivyo na Qur'ani inasema hivyo, Yesu ndiye atakayerudi. Lakini ni neema kumjua Yesu. Watu wana akili, wana nafasi zao, wana elimu yao, wamesoma vitabu vyote, bado hawajamchagua Yesu. Ni neema. Hata wanafika wakati wa kufa kwao, wanaenda wanaambiwa Yesu, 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 anachagua kitu kingine. Kwa hivyo yeyote tu anayeishi duniani akijihesabia haki kwa matendo yake, kwa elimu yake, kwa vitu vyake, kwa chochote kile, kiroho na kimwili, Mungu hatakuwa pamoja na wewe. Nikianza kujihesabia haki leo, ELIASAPH MATTAYO, nikianza kusema moja ni kwa akili zangu, moja ni kwa juhudi zangu, mbili ni kwa hivi, hamtamwona Mungu tena na mimi. Nitabaki ninahubiri vizuri tu kwa kupanga maneno, kwa kuwa I've been doing that for a while now. Kwa hivi haitanisumbua mimi kuhubiri. Lakini Mungu hayuko pamoja na mimi. Na mtaona kuna kitu kimebadilika. Mtafurahi vile vile mnavyofurahi. Lakini ikifika mahala nikaisahau neema ya Bwana kwamba vipawa na kalama zinatoka kwake, basi. Haleluya. Jambo jingine ni utii. Hebu sema utii. Mungu hatembei na watu ambao hawana utii. Hawi pamoja na mtu asiyetii. Kwa kuwa usipomtii Mungu, hata ukimwomba na yeye hakujibu. Watu wengi hawajibiwi hata maombi yao, ni kwa sababu, kwa nini Mungu akusikilize wewe wakati wewe humsikilizi? Unataka Mungu afanye jambo katika maisha yako. Unataka Mungu asikilize maombi yako, lakini wewe yale anayokuambia huyafanyi, huyatii. Hawezi kuwa na wewe. Biblia inasema katika Mwanzo sura ya 22 ya kwamba mtu mmoja anayeitwa Ibrahim alimtii Bwana. Hali Bwana akimpima imani yake, alimwambia huyu mtoto ambaye ni wa pekee mtoe awe kafara. Akamchukua Isaka. Unajua Isaka alikuwa na miaka mingapi wakati ule? Kama sasa hivi angekuwa amemaliza darasa la 7 kwa watoto wa miaka hii. Umri wa Isaka ameshamaliza darasa la 7. Hivi wakati huu miaka 12 tu mtoto amemaliza darasa la 7. Kuna mmoja atamaliza sijui ni miaka 10 mtoto wangu au 11. Lakini alikuwa miaka 13. Kwa hivyo ni kijana mkubwa, unamchukua anaona kisu na unamwekea kisu. Biblia inasema Bwana akaweka agano na Ibrahimu. Akasema kukuzidisha nitakuzidisha, kukubariki nitakubariki. Kwa nini? Kwa kuwa umetii. Kwa kuwa hukunizuilia mtoto wako wa pekee. Haleluya. Ibrahimu alianza kumtii Mungu aliposikia sauti ya Bwana, akamwambia toka kwenye comfort zone. Toka mahali ulipozoea, ulipokulia, mahali wanapokufahamu, penye heshima, Uru wa Wakaldayo. Njoo ninakupeleka mahala. Mungu asimwambie wapi anampeleka. Asimwambie. Bwana Yesu asifiwe. Akasikia sauti na akatii. Alikuja kuambiwa baadaye ya kwamba iko Kanaan ambayo sasa hivi ni Yerusalemu. Haleluya. Ngeukia jirani yako, wewe una utii? Na kama umeolewa ama umeoa, jiulize moyoni mwako, wewe unamtii mume? Mwanamke unamtii mume?
Kama humtii mume, Mungu atatembeaje na wewe? Biblia inasema mume ni kichwa cha na Kristo ni kichwa cha kanisa. Sasa anaanza tu kukupima, humtii mume. Sasa nikienda na wewe nikakuongezea upako, si utampanda juu? Watoto ambao hawatii wazazi, Bwana hawezi kuwachagua. Bwana hawezi kuwa nao kwenye mambo yoyote wanayofanya, hata kwenye elimu. Wewe umeajiriwa, bosi wako, supervisor wako, manager wako, mkurugenzi wako anakupa maelekezo 1 2 3, ufanye. Sema kwanza wewe una degree 1, mimi na 3. Yeye ni bosi wako. Haleluya. Niliwahi kufanya kazi mahala, umri wangu ulikuwa mdogo sana. Mdogo sana. Cheo kikubwa, umri mdogo. Kwa hiyo unaongoza watu ambao ni wazazi wako. Unatii tu.
Tii, nyenyekea.
Mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mnyonge, mwenye roho ama moyo uliopondeka, atetemekae, asikiaye sauti ya Bwana. Isaya 66:1-2. Lazima umtii mtu ambaye aliyoko juu yako katika maisha ya kimwili tu. Kama huwezi hivyo, huwezi kumtii Mungu, hata sauti yake hutaijua, na Mungu hawezi kuwa na wewe. Lakini ngoja nikwambie, ikiwa utaishi maisha ya utakatifu halafu ukaendelea kuwa chini ya neema, maana hata kuishi katika utakatifu, kuokoka kwenyewe ni neema, ukaendelea kuitambua hiyo neema na ukaendelea kumtii Mungu akikuongoza kwa Roho Mtakatifu, Biblia inasema Mungu atakutukuza. Kuna mambo matatu katika maisha ya Mkristo. Kwa Kiingereza kuna kitu kinaitwa regeneration. Regeneration. Alafu sanctification, halafu glorification. Regeneration ni pale unapookoka na Biblia inasema unafanyika kiumbe kipya. Sanctification ni utakatifu, unakuwa sanctified, you become a saint. Na glorification ni kufika mahala ambapo unatembea katika utukufu wa Mungu. Haleluya. Utukufu wa Mungu. Kwa hivyo Bwana akitembea na wewe atakufikisha mahala kuna utukufu wa Mungu. Huwezi ukaangaliana na mtu mwenye utukufu wa Mungu hivi na ni mtu agiza afu ukamwangalia sekunde mbili. Haiwezekani. Haiwezekani. Na mimi naomba niseme ya kwamba yeye ambaye amepitia stage zote hizo, yeye ambaye anatembea na uwepo na utukufu wa Mungu,
kwake linatimia lile neno ambalo Bwana alimwambia Yeremia katika Yeremia 32:26-27, mimi Bwana Mungu wa wote wenye mwili, je, kuna neno gumu nisiloliweza? Na ni lile neno lililoandikwa katika Yohana 14:14 ya kwamba mkiniomba kwa jina langu, Masia, kwa jina langu niko ambaye niko,
kila kitu nitakifanya.
Kwa hivi huwezi kusema ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu
wakati hauko na Bwana.
Huwezi kuimba kwa Mungu hakuna lisilowezekana
wakati hauko naye. Haleluya. Lazima ufike mahali hapo. Lazima ufike mahali ya kwamba ukitoa 1000 ya mwisho, 1000 ya mwisho mfukoni mwako, unajua jioni napata 10,000.
Lazima ufike mahala ambapo anakuja mtu anakwambia nina shida 10,000.
Na wewe jana Juzi mpaka leo umetafuta fedha umepata 10,000, unampa. Alafu uone neno lililonenwa ya kwamba hakuna lisilowezekana kwa Bwana. Unasema kesho nitapata mara mbili. Nani huwa anafanya hivyo? Sio mwe mnalukaluka nyimbo hapa. Mnabubujika tu mkiwa mkanisani, mnabubujika mkitoka tu nje pale. Wewe hayo mambo hayawezekani. Wewe mjinga. Dakika 10 tu nyingi. Dakika 10 tu nyingi kitu kinatokea. Umemsahau Mungu. Umemsahau Mungu.
Alipotembea na wana wa Israeli kabla hawajatengeneza ndama, nakwambia bahari ya Shamu haikuweza kusimama mbele yao. Alipotembea wakati hawajatengeneza ndama, nakwambia Yordan ilitafuta kutengeneza ukuta. Walipotembea pamoja na Bwana, Yeriko haikuweza kusimama mbele za tarupenda zilizopigwa.
Haleluya. Ninanena na wewe kuhusu kutembea na Mungu, utukufu wa Mungu, uwepo wa Mungu. Nimewahi kusema hapa, mimi hata nisipoomba Mungu siku nilinde sijui na wachawi na ajali. Yuko na mimi. Kuna mtu amepewa kazi, kuna malaika amepewa kazi. He is assigned to protect me. Ajali ije ipige itaua gari. Mtu aje nimelala atazuiwa na moto. Haleluya.
Lazima ufike mahala ambapo
Bwana atakulinda. Amen.
Hata usipomuomba
lazima ufike mahala ukinena kitu kinatokea. Haleluya.
Ukiona
unaomba hupati majibu, unawaambia wachungaji nahitaji hili, majibu hayaji, waombaji, manabii, basi ujue Bwana hashughuliki na maisha yako. Unatakiwa urudi uombe rehema kama Musa alivyosema katika 34 9 10 11, akaenda mbele za Bwana. Kwa hivyo wakati mwingine hata tunapoita watu ambao wanataka kumpokea Bwana, njoo, njoo. Biblia imeandika, kuna maandiko 20 katika Biblia yanayothibitisha kwamba tunazaliwa upya kila wakati. Haleluya. Haleluya. Kwa hivyo hata kama ulikwisha mpokea Kristo miaka 5 iliyopita, ikiwa utasikia wito huo, wewe simama tu. Hautakuwa unampokea Yesu, lakini Bwana atakuwa anakutakasa. Amen. Itakusaidia. Usiendelee kukaa tu na ukawaangalia watu kila wakati. Tafuta ya kwamba yale uliyomkosea Mungu yameondolewa, yamefutwa. Haya hesabu kila wakati. Hakuna ambaye hawezi kuanguka katika dhambi. Ngoja nikwambie, hata wenye karama wanaweza wasifikie kwenye utukufu wa Mungu. Unaweza ukawa na karama na ukaanguka. Karama sio kitu Mungu anachokiangalia. Narudia, karama sio kitu ambacho Mungu anakiangalia. Mungu anaangalia utukufu wake. Anaangalia utukufu wake, kwa sababu karama sio yako. Narudia tena, karama yoyote wewe umepewa ya kuponya, Biblia inasema karama za uponyaji. Ikisema za uponyaji, maana yake unaweza kuponya kwa kupuliza mtu akapona.
Kwa kuwekea mikono za uponyaji, maana ni tofauti tofauti. Kwa hiyo msiwashangae wanafanya ni kalama. Wengine wanatumia vitu vingine. Inawezekana umepewa miujiza, umepewa kunena, umepewa kutabiri, sawa, lakini Mungu haangalii kalama ndani yako. Kwa sababu kwanza sio ya kwako. Yaani yeye alikupa. Kwa hiyo haiangalii hiyo. Anaweza akaiondoa. Anaangalia vile unavyonenda. Anaangalia unaitumiaje hiyo kalama. Kwa hivi watu wanaweza wakakuona wa maana sana kwa sababu ya kalama ulio nayo, lakini sio yako, wala Mungu haiangalii hiyo. Amekuchagua tu uwe chombo ambacho watu wengine watabarikiwa kwa hiyo karama. Tunza sana utakatifu. Tunza sana ya kwamba utukufu wa Mungu usitoke kwenye huduma yako. Tunza, hata kama unaimba tu, ni mwalimu. Tunza sana kitu hicho. Hujawahi kujipa kalama ama chochote kile, na Mungu haangalii. Anaweza kunyang'anya wewe akampa mwingine, ukabaki unadhani unayo lakini hauna. Na Mungu anachagua watu toka wakiwa tumboni. Na leo hii mnaona yale maua. Kuna mwanamke mmoja yule pale amekaa, amevaa nguo nyeupe, ameshika maua, anaitwa Esther. Kwa sababu Mungu kuna mtu kamchagua. Sasa akikua akadhani yeye ndio yeye, Mungu anamwacha, anachukua mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana wabariki sana. Amen. Moyo.
Waliokuwa wamekusanyana wakaandika na minisi ya kwamba atakufa wakati wa kujifungua. Wanatafutwa tuwaonyeshe mtoto, wanatafutwa tuwaonyeshe mtoto kwa jina la Yesu. Waliosema ya kwamba hautaendelea, utabaki kuwa hivyo, waambie ya kwamba neema ya Bwana iko juu yangu. Waje, waje, waje. Biblia inasema watafuta hautawaona, wala utisho wa Mungu uko mbele yako. Sema wanakimbia, wanakimbia, wanajificha, wanakimbia, wanajificha, wanataka nihame, wanahama, waliotaka nife wanakwamba sema wanakimbia, sijaona imani. Ukiwatafuta waambie waje waone, waje waone, watakimbia mbele zako. Ninaamuru kwa jina la Yesu. Oh, haleluya. Ukiwa umesimama namna hiyo, ninamalizia mahubiri yangu kwa neno hilo. Hilo andiko halijaisha. Oh, mimi nawatafuta, mimi nawatafuta walionifuata kwenye kibanda changu cha mkaa, kibanda changu cha mkaa Boko basi.